Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru Muumba mbingu na nchi kwa upendeleo na kutupa afya njema. Hatimaye leo tumeingia mkoa wa 17 katika ziara yetu ya mikoa 20. Tumemwona Mungu akiwa mwaminifu katika nyakati zote, nyakati za mvua, za jua, za usiku, mchana na asubuhi. Na hata jana tulipopata ajali wakati tunatokea Mbeya, magari yetu matatu yaliharibika, lakini watu wote wako salama kwa kudra na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini pili, napenda kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Iringa kwa namna walivyotupokea jana tukiwa tunatokea Mbeya, namna walivyotukarimu, namna tulivyoshirikiana kukijenga chama chetu na kumpa heshima anayostahiki Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu. Na hatimaye leo wametufikisha hapa mkoani Njombe. Tunawashukuru sana ndugu zanguni kwa upendo wenu kwa chama na kwa serikali, na kuhakikisha kwamba kazi tuliyotumwa na wananchi na kazi ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu inaendelea kuwafikia Watanzania walio wengi na hususani wanyonge na maskini wa taifa hili. Ndugu zanguni, niwashukuru tena viongozi wa mkoa wa Njombe. Natambua uwepo wa kamati ya siasa ikiongozwa na kaka yangu na mzee wangu mwenyekiti wetu wa mkoa. Ndani yake kwenye kamati ya siasa tunaye mkuu wa mkoa ambaye ni mjumbe, kaka yangu Mtaka, lakini tunao mneki, tunaye pia katibu wetu wa mkoa na wajumbe wote wa sekretarieti ya mkoa. Natambua pia kuwepo na kamati za siasa za wilaya zikiongozwa na wenyeviti wa wilaya. Nimepata bahati ya kusalimiana nao wakiwa pia pamoja na wakuu wa wilaya pamoja na waheshimiwa sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia majimbo yetu na viti maalum. Natambua pia jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, UWT, vijana kwa ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya shina. Lakini kipekee na si kwa umuhimu au kwa kutokuwa muhimu, viongozi wetu, madiwani na watendaji wetu wa chama katika ngazi ya shina, tawi na kata. Ndugu zanguni wana Njombe, tumepata bahati wenzenu ya kushiriki katika ujenzi wa chama chetu, si kwa sababu tuna sifa bora kuliko nyinyi, na si kwa sababu sisi ni wa maana sana kuliko nyinyi, la hasha. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu yaliyomjalia mama yetu mpendwa Daktari Samia akaona nasi tunafaa kumsaidia kazi. Na tunapokuja mbele yenu tunakuja kwa unyenyekevu mkubwa tukiomba muendelee kutuombea ile dhamira na ndoto alionayo Daktari Samia ikapate kutimia kwa kila Mtanzania kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Fursa hii tuliyopewa inatupa nafasi ya kujua tunao wajibu kwa Mungu wetu na tunao wajibu kwenu, kwa kuwa nyinyi mmeumbwa kwa mfano wake, basi tuna wajibu wa kuwatendea haki na kumtanguliza Mungu tunapofanya kazi ya kuwatumikia. Leo kwenye mkoa wetu wa Njombe tunaona ni upendeleo kwa mapokezi mazuri mlioyaonyesha. Nilikuwa namwombea kaka yangu Mtaka kwamba da, mimi nilijua hapa tunahutubia tu kwenye gari na kuondoka, kumbe mmejipanga hivi. Kwa kweli hongereni sana, hongereni sana kwa kuendelea kufanya kazi njema. Lakini nimefurahishwa zaidi katika utambulisho hapa, nikapewa taarifa pia na wafanyabiashara wapo. Jana wakati niko Iringa kwa kaka yangu na dada yangu, nilisema wafanyabiashara wengi Wanakichangia Chama cha Mapinduzi sio kwa sababu wanakipenda sana, ni kwa sababu ya hofu. Usipotoa unaweza ukaletewa TAKUKURU, ukaletewa polisi, ukaletewa TRA, ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia chama. Daktari Samia katuonyesha dhahiri pasipo shaka ya kwamba anataka watu wafanye mambo kutoka ndani ya mioyo yao, si kwa kutishwa, si kwa kulazimishwa, wala kwa kuwa na hofu ya kwamba kesho inaweza ikawa mbaya kwangu kwa sababu sijachanga. Na ili wafanyabiashara wachange wakisapoti chama chao, lazima tuhangaike na mambo yao. Na ningependa kutumia hadhara hii kumtaka waziri wa viwanda na biashara aonekane akizunguka nchi nzima akisikiliza kero za wafanyabiashara wa nchi hii na kuzitafutia majibu. Wafanyabiashara hawa wanazo changamoto, lakini rais ameshateua watu na kawapa sekta ya kuhangaika kutafuta majibu yao. Tunakopita tunawaona wafanyabiashara wakilia, wakionyesha changamoto ambazo kama tutawasikiliza hakika watakuwa sehemu ya kuijenga nchi yao na wao kunufaika na fursa zilizopo ndani ya nchi yao. Kwa hiyo tunamtaka waziri na naibu wake wafanye ziara. Na juzi nilisema nyinyi wateule mkifanya kazi yenu, Makonda, Dr. Nchimbi, mzee wetu Kinana, wakina Gavu, kazi yetu inakuwa ni nyepesi sana. Lakini msipofanya kazi zenu mkabaki kuvizia ziara za rais, mjionyeshe pale mama unaopiga mwingi, wakati huku wananchi hamwasikilizi, mnatupa taabu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunawataka mawaziri wa kisekta, fanyeni ziara zenu. Nimefurahi sana jana, leo nilikuwa naangalia clip moja, nikamwona Waziri Aweso anamhoji bosi wa maji, amechukua milioni 600 karibia 37 sijui za kwenda kuchimba nini bwawa la maji. Kamwambia twende kwenye ile bwawa. Wamefika pale, anamhoji bwawa liko wapi, tuonyeshe. Bwawa halionekani. Tuonyeshe bwawa. Wewe si umechukua hela? Ndio. Si umelipwa? Ndio. Si wewe ndio uliidhinisha zikalipwa? Ndio. Bwawa liko wapi? Milioni 600 zimetafunwa, bwawa halionekani. Je, Aweso angebaki ofisini angejua kama milioni 600 zijachimba bwawa? Angesoma kwenye taarifa akaona mambo yote yako. Kwa migogoro mingi tulionayo ni viongozi wetu kujifungia Dodoma na Dar es Salaam, hawafiki kwenye maeneo ya wananchi. Na kwa sababu mama ni mpole, acha sisi watoto wake watukutu tumsaidie. Njombe oye! Njombe oye! Kwa sababu rais wetu ametupa sisi kazi ya kumsaidia, na katiba na sheria imempa mamlaka. Ndio maana kateua mawaziri, kateua wakuu wa mikoa, kateua wakuu wa wilaya, wakurugenzi, na wao ndani yao wana mamlaka yao, wanateua wakuu wa idara, wanateua watu mbalimbali. Mwisho wa siku tunampata mpaka mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti au diwani kwa ajili ya kuhakikisha anawasaidia nyinyi. Inasikitisha inapofika hatua unaenda mahala. Jana nilikuwa kwa dadangu Denegu pale, migogoro ya ardhi kibao, namuuliza anasema hapa kaka, nimepambana. Kakuta watumishi wamekaa pale wana miaka 20. Yaani badala ya wao kuwa sehemu ya msaada ndio wanajua mchongo mzima na kuwa madalali wa viwanja. Miaka 20. Nikawauliza wengine, kanuni ya utumishi inasemaje? Kwa kweli ndani ya miaka 4 unatakiwa. Nyinyi mmekaaje hapa? Wengine wa miaka 13 yuko pale. Tumesema hapana. Kwa hiyo tunawataka hawa mawaziri wetu, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi, tokeni Dodoma, tokeni Dar es Salaam, Fanyeni ziara, kagueni utendaji wa wasaidizi wenu kama kweli wanahudumia wananchi vizuri. Na sisi tukimaliza hii ziara tunampelekea mwenyekiti wetu ripoti, Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepita mkoa fulani fulani hatufai. Na mimi nimesema acha niwe mbaya kwa niaba ya wengine. Wala mimi sipandisha. Nilisema jana kilichopatikana kwa maombi hakifi kwa majungu. Kwa hiyo wale ambao hamfanyi kazi zenu, siku ukiona barua ya kwamba umekuwa demoted au umetenguliwa na hayo maeneo nilipita mimi, usimlaumu Daktari Samia, usimlaumu mzee wetu Mpango, usimlaumu waziri mkuu. Jua hapa ni mkono wa Makonda. Wala msiwalaumu wale viongozi, wala ubaya wote nipeni mimi. Mimi ninachotaka, nilichotumwa na chama changu ni kuhakikisha haki inatawala. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebadilisha staili. Hatuji kwenye mikutano yetu tena kuanza kuwahutubia wananchi. Sasa tunawapa nafasi wananchi, wanasema mambo ambayo wanaona hawatendewi sawa, ili chama kiingilie kati na wao wapate haki yao. Nilikuwa Songwe kule, nimemkuta mzee mmoja anafuatilia hati mpaka amekuwa kipofu. Wanamzungusha tu baba watu, wanamzungusha tu. Kaja kwenye mkutano na fimbo yake. Nauliza wale wataalamu, hebu niambieni kosa la huyu mzee nini? Ah, unajua kile kiwanja chake kwa mujibu walikosea pale, waliswap kidogo, waliswap wakampa kingine. Kumbe jamaa wanataka kukipiga kile kiwanja wampe mtu mwingine. Nikampata kamishina, nikamwambia kabla sijaondoka nataka nione hati ya yule mzee, na mimi mwenyewe nitaenda nyumbani kwake kwenda kumkabidhi. Tumemkabidhi mzee hati yake, amebaki kwenye kiwanja chake, na anamshukuru Mungu, anamshukuru rais na anakishukuru chama. Tunataka tusimamie haki. Tumeenda Mwanza kule kwa ndugu yetu Amos Makalla. Mtu anahangaika kutafuta hati yake na kibali cha ujenzi kwenye kiwanja chake, amezungushwa miaka 20. Sasa pale, haya wewe simama hapo. Ya pili pale, haya wewe simama. Ya tatu pale, wewe simama. Ya nne pale, wewe simama. Haya afisa ardhi njoo. Hebu tuonyeshe mto ulipopita. Hakuna kitu. Wewe umesema kiwanja kimeliwa na mto, eh. Tuko kwenye hili eneo sasa la kiwanja. Mto umepita wapi? Hakuna kitu. Haya, akanyanyua simu, watu wa maji njoni. Wamefika pale, tuonyeshe bomba lilipopita la maji. Wakamwambia hapa hatunaga bomba la maji sisi. Kumbe wamepata mteja wa bilioni 1 na milioni 500, wanataka wakiuze kile kiwanja alafu wampe eneo jingine yule mzee wa watu. Dhuluma ya namna hiyo unapeleka kwa watoto wako, unaenda kuwapa laana, unapanda mbegu mbaya, alafu itakufaidi nini upate ulimwengu wote ukose ufalme wa Mungu? Ndio maana anasema mimi siogopi uchawi, siogopi ushirikina. Nachojua jambo moja tu, haki itasimama katika taifa la Tanzania. Kwa watumishi wote wazembe, chama kipo kazini. Sisi sio chama chetu, sio cha msimu cha kusubiri uchaguzi. Mlishatuchagua, mlishatuamini. Sasa hivi tunapita kukagua mahesabu ya biashara yetu. Ukiona maji jua, ukisikia kuna waziri wa maji jua tunauza bidhaa inaitwa nini? Tumemweka Aweso kama muuza duka la. Ukisikia afya jua tumemweka Umi kama muuza. Ukisikia barabara jua Bashungwa kama muuza. Wewe ukija unatuambia kwenye hii biashara yenu hii biashara hii. Huyu muuzaji wenu sio mzuri, anatukana wateja, anagombanisha wateja, anafukuza watu. Ndio maana hata kwenye mikutano yenu hatuji mpaka mlete mabasi, Kwa sababu mambo yenu hamfanyi. Mimi nimewaambia hawa viongozi wote kwenye mikutano ya mwenezi hakuna mtu kubebwa. Acha tupime uhalali wetu na kukubalika kwetu kwa wananchi. Tusijidanganye. Eti wanakuja viongozi watu mnaanza pelekeni magari kazama ya nini? Mimi nikija hata kama kuna watu 10, acha hawa hao nijue kumbe tunakubalika kwa watu wangapi, ili tujue kosa letu ni nini. Tutafute mwarobaini. CCM oye! CCM oye! Haya, nifanye kazi iloleta. Haya mengine yote ilikuwa ni hodi. Lakini mkoa wa Njombe niko nyumbani. Mzee wangu huyo ameniombea miaka mingi sana. Anthony Mtaka tumekuwa naye. Tena huyu tulikuwa na uchungu wa chama. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, yeye akiwa mkuu wa wilaya ya Hai. Tulivyokuwa tunakipenda hiki chama, tulikubaliana na Mtaka 2015 tuache kazi ya ukuu wa wilaya tuingie kutafuta kula za CCM. Na nyinyi mnakumbuka hali kipindi kile ilivyokuwa, lakini tulikubali tuache ukuu wa wilaya, tuache kulindwa, tuingie mtaani tukipiganie chama. Leo Mungu ametupa nafasi tena. Kwa nini tuzembee? Tunataka Daktari Samia 2025 kutoka kwenye mioyo yenu mnaenda kupiga kula mkiwa na furaha. Kutoka kwenye mioyo mnagongeana, mama nyanyuka, twende tukamchague Daktari Samia, tumeona kazi yake. Na wale wanaofanya kutupunguzia kula, hawa watendaji hawa, tuachieni, tutakula nao sani moja. Nimewambia pale Iringa kwa dada yangu pale, watendaji wote wa serikali wajue wao wanamheshimisha rais kwa kuwahudumia vizuri wananchi. Wakiwahudumia vizuri wananchi, nyinyi mnakuwa wawakilishi wazuri. Lakini kwenye dunia chama hiki hakijatoka mbinguni, wala serikali haijaundwa na malaika. Wako watu hata kwenye familia zetu wa ajabu. Hao tusaidiane kuwanyofoa mmoja baada ya CCM oye! Na kwa sababu ratiba ni ndefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu hao wananchi, mimi ndio raha yangu. Wakiongea mimi ndio najua nimesikia. Na nishasema na nasema tena, tunataka muongee. Kwa kanuni yangu huwa ni moja tu, usiwe muoga unapopigania haki yako, na usiwe jasiri unapodanganya au kudhulumu. Kwa sababu pia kwenye mikutano hii tukibaini ulitoa taarifa ya uongo ili kumchafua mtumishi wa umma, hapo napo tutaiomba serikali kuchukulia nini. Lakini pale ambapo una uhakika ni haki yako, usimung'unye maneno, sema. Tena usiseme tu nilienda kwenye ile ofisi, wewe tuambie ni nani.